Jumba la Westgate.
Basi mtazamaji, tuko na taarifa zaidi na vilevile tutavuka upande wa pili ambako mwanahabari mwenzangu pia ambaye yuko katika maeneo ya Westgate atatuarifu na shughuli zinazoendelea eneo hilo, na vilevile kumekuwa na mambo kadha wa kadha yakiendelea hii leo, lakini kwanza tupate vidokezo. Jamaa za waathiriwa waendelea kuwapa buriani wapendwa wao huku taifa likiingia siku ya pili ya maombolezi.
Moshi ukiwa bado unafuka Westgate, afisa mmoja afariki Mandera kufuatia shambulizi la kigaidi.
Hali ya mshike mshike huko Naivasha pale polisi walipojaribu kuzima maandamano ya wakulima wa maua.
Na michezoni, washikadau wa soka wajaribu kuziba ufa baada ya mkasa wa Westgate na kufutilia mbali michuano ya usiku.
Naam, karibu kwa taarifa kamili. Uwezekano kuwa Samantha Lewthwaite ambaye ni raia wa Uingereza alihusika pakubwa katika shambulizi la kigaidi katika kituo cha biashara cha Westgate umezidi hii leo baada ya Interpol kutoa waranti ya kukamatwa kwake.
Interpol ilitoa waranti huu kufuatia agizo la Kenya siku 5 baada ya shambulizi baya kabisa katika historia ya taifa hili. Interpol imetoa tahadhari hiyo kwa mataifa 190 ikimtaja Lewthwaite anayejulikana kama White Widow kama hatari kwa ulimwengu mzima. Kimataifa anajitambulisha kama White Widow, jina lake halisi likiwa Samantha Lewthwaite. Ni jina ambalo kila likitajwa huibua hofu kwa kila mmoja, mataifa yakimtaja kuwa mwanamke hatari. Sasa Interpol imetoa ilani ya kukamatwa kwa Samantha, raia wa Uingereza, kufuatia ombi lililotolewa na Kenya la kuagiza kukamatwa kwake. Kitengo hiki cha polisi cha kimataifa kimetoa kile kilichotajwa kwa kimombo kuwa red notice kwa mataifa 190 kuyatahadharisha dhidi ya mwanamke huyu na hatari anayoweza kuzua. Ombi la serikali ya Kenya la kutaka kukamatwa kwa Samantha mwenye umri wa miaka 29 bila shaka kunaongeza hofu miongoni mwa Wakenya kwamba huenda Samantha alihusika katika shambulizi la Westgate lililosababisha maafa ya zaidi ya watu 62. Si mara ya kwanza kwa Samantha kumulikwa na taifa la Kenya, kwani yupo kwenye orodha ya wale wanaosakwa na Kenya, hasa ilipokisiwa kuwa alikuwa miongoni mwa waliopanga njama ya kushambulia watalii mwaka 2011. Mataifa mengi yanamsaka Samantha ambaye ni mkewe Jermaine Lindsay ambaye alitekeleza shambulizi lililowaua watu zaidi ya 50 mwaka 2005 jijini London. Umma pia umeombwa kusaidia katika kumkamata Samantha ambaye pia amehusishwa na kundi gaidi la Alqaeda. Na kwa mengi zaidi tunafululiza hadi katika jumba la Westgate ambapo mwanahabari mwenzetu Hussein Mohamed amekita kambi katika jumba hilo kufuatilia yale ambayo yamekuwa yakitokea hii leo. Hussein Mohamed, hujambo?
Naam, sijambo Zubeida Kome.
Hebu tupe mawili matatu kuhusiana na yale ambayo yameshuhudiwa katika jumba hilo hii leo.
Naam, shukran sana mwenzangu Zubeida Kome. Tuko hapa katika kituo cha Westgate ambapo tumekita kambi kuweza kumfahamisha mtazamaji teule kuhusu masuala yanayotukia katika eneo hili. Naam, ikiwa ni siku ya pili ya kuomboleza kwa Wakenya kuhusiana na kufariki kwa shambulizi la Westgate, bado hatuna uhakika kuhusu swala nzima ambalo inaendelea katika kituo hiki cha Westgate. Imekuwa ni takriban karibu saa 5 hivi ambapo tumekuwa hapa na tuweza kupata arifa yote kutoka kwa serikali kuhusiana na swala nzima la Westgate. Kwa kweli Zubeida, tumeweza kupata picha ambayo inaonyesha maafisa kutoka vitengo tofauti ikiwemo vitengo kutoka huko ughaibuni ambao walifika hapa maarufu kama FBI ambao walifika hapa ili kusaidiana au kuipa jeki serikali ya Kenya katika shughuli nzima ya kuweza kuondoa miili au kutafuta zile vifusi, kupata shughuli nzima ili kuweza kupata suluhu ya haraka kuhusiana na swala hili nzima. Kwa kweli maafisa wa usalama wameshika doria katika eneo hili. Imekuwa ni ngumu kwetu kama wanahabari kupata picha. Hapo awali niweza kutembea katika maeneo haya ya jumba hili la Westgate kujaribu kuona kama angaa naweza kupata nijue mambo yanaendelea huko ndani ni vipi, walakini maafisa wameshika doria hapo, wamekuwa waangalifu zaidi na kutoturuhusu kuweza kupiga picha.
Na Zubeida, tu la mwisho ambalo naweza sema ni kuwa Wakenya wako macho kuhusiana na swala hili nzima, na sisi kama wanahabari ambao tunaomba ni arifa kutoka kwa serikali tuweze kujua jinsi swala nzima katika eneo hili au swala la kuondoa miili au shughuli nzima ya uokoaji ya wale ambao wako ndani inaongozwa na maafisa wa polisi kutoka vitengo tofauti inaendelea vipi. Kwako Zubeida.
Naam, shukran sana Hussein Mohammed. Uchunguzi kutegua kitendawili cha shambulizi la kigaidi katika kituo cha biashara cha Westgate utaendeshwa kwa pamoja na kamati mbili za bunge. Uamuzi huu uliafikiwa katika mkutano wa faragha leo pale wabunge walipomweka kwenye kiti moto mkurugenzi wa ujasusi Michael Gichangi kuhusiana na utepetevu na ulegevu katika taasisi za kiusalama uliowapa fursa magaidi kupanga na kutekeleza shambulizi baya kabisa katika historia ya Kenya.
Kiongozi wa shirika la serikali la ujasusi NIS Michael Gichangi alifika mbele ya kikao cha kamati ya bunge kuhusu ulinzi na uhusiano wa kimataifa kinachochunguza shambulizi la kigaidi la Westgate ambacho kilikuwa faragha, huku Gichangi akisisitiza kiwekwe wazi kwa umma. Ni mkwamo uliopelekea Gichangi kuchukua muda mchache kisha kufululiza hadi nje kwa haraka kufuatilia shughuli za uchunguzi katika jumba la Westgate.
Excuse me, may I pass, please? Excuse me.
Na baadaye kamati hiyo ilipozungumza na wanahabari walisema kamati hizo mbili zitaendelea na uchunguzi wake wa kutowajibika kwa asasi hizo na ili kubaini iwapo kulikuwa na utepetevu na kukosa kuzuia kwa shambulizi la Westgate.
Tutawaita wananchi ambao wako na habari ili watueleze upande wao wa vile waliona mambo.
Kamati hiyo inataka wasimamizi wakuu wa vyombo vya usalama kuchukua jukumu la shambulizi na utekaji nyara katika maduka ya Westgate, ingawa shirika la NIS lilipeana taarifa za mapema.
Tutahakikisha ya kwamba serikali hii ya Kenya lazima watafute wale watu wanahusika na walikuwa wamehusika kwa mambo mengi sana ya ugaidi, ili hiyo mambo ya kigaidi ikome na hii nchi iwe nchi ya amani bila kutia hofu wananchi wake.
Wakati hayo yakijiri, idara ya usalama wa ndani ilifanya mabadiliko kwa wakuu wake wanne. Charlton Mureithi aliyekuwa mkuu wa polisi kaskazini mashariki sasa amehamishwa hadi katika kitengo kipya cha usalama wa jiji la Nairobi. Mkuu wa mashariki ya Baya amechukua nafasi ya Marcus Ochola ambaye amehamishwa hadi taasisi ya mafunzo ya polisi ya Kiganjo na kuchukua nafasi ya naibu wa kamanda. Mabadiliko hayo yalitangazwa na Inspekta Jenerali David Kimaiyo kama njia mojawapo ya kuimarisha usalama sehemu zilizoathirika. Ali Manzu, KTN Leo. Na mtazamaji, na huku Kenya ikiendelea kuomboleza, wakati huo huo basi mashambulizi nayo ndiyo yalikuwa yakiendelea kuripotiwa kutoka sehemu ya Mandera. Basi maafisa wawili wa polisi wameripotiwa kuuawa kwenye shambulizi ambalo lilitokea katika kituo kimoja cha polisi. Washukiwa wa ugaidi walisemekana kuingia katika kituo hicho na kutekeleza uhalifu huo, huku wakiacha maafisa wengine wapatao saba wakiwa wapatao wawili kumradhi, wakiwa watatu wakipata majeraha. Kumradhi sana mtazamaji. Vile vile magari 7 yaliweza kuchomwa na washukiwa hao wa ugaidi.
Vifusi na moshi mkubwa uliotokana na kuchomeka kwa stakabadhi muhimu za serikali katika afisi ya mkuu wa tarafa ndio taswira inayokaribisha katika kituo cha polisi ya utawala cha Central mjini Mandera. Mbali na hasara waliosababisha kwa kuyachoma magari, pia maafisa wawili wa polisi waliuawa katika shambulizi hilo. Shambulizi sawia lilifanyika katika mji wa Wajir mwendo wa saa 1:30 usiku hapo jana, ambapo sauti za magurunedi zilitingisha mji huo. Gurunedi la kwanza linasemekana lilirushwa katika maktaba huku magaidi hao wakifuatiliza milio ya risasi. Afisa mmoja anasemekana kufariki ila hali wengine watano wamejeruhiwa na wamelazwa katika hospitali ya Wajir. Kufuatia shambulizi hilo, viongozi kutoka maeneo hayo walikutana hapa jijini Nairobi na kukashifu vikali uvamizi huu.
We condemn this cowardly act with the strongest terms possible. There is need for the government to employ more police reservists to complement the efforts of Kenya Police and Administration Police.
Because we cannot have a situation where every other month or every month we have to suffer attacks in our key institutions.
Mashambulizi haya mawili yanajiri siku 5 tu baada ya shambulizi la kigaidi katika kituo cha biashara cha Westgate, Huku walinda usalama wakiimarisha misako yao katika miji mingi ya kaskazini mwa Kenya. Ahmed Darwesh, KTN Leo.
Na kwingineko ni kwamba siku ya pili ya maombolezi na jamaa za waathiriwa wa shambulizi la kigaidi la Westgate wanaendelea kuwapa buriani wapendwa wao. Leo ilikuwa zamu ya familia ya mtangazaji Ruhila Adatia waliofika katika makaburi ya Kariokor kumsindikiza katika safari yake ya mwisho.
Baada ya maombi katika ukumbi wa Ismailia wa Aga Khan, wote walitoka nje ili kuipokea miili. Waliofika walisubiri nje ili kutoa heshima zao za mwisho kwa maiti ya Ruhila Adatia ambaye hadi wakati wa kifo chake alikuwa mtangazaji wa televisheni ya Kiss na mwenzake Shairoz Badruddin waliopoteza maisha yao katika shambulizi lililofanyika katika jengo la Westgate hapa jijini Nairobi. Ni mkasa uliopelekea vifo vya watu wengi ambao hawakuwa na hatia yoyote. Kilichofuata ikawa ni kupelekwa kwa miili hii katika makaburi ya Waislamu yaliyopo eneo la Kariokor. Ni mazishi yaliyohudhuriwa na jamaa na marafiki na hata wale waliopata nafasi ya kuwajua wawili hawa. Safari hii yao ya mwisho ikagubikwa na majonzi na huzuni tele. Ruhila alikuwa miongoni mwa wale walioandaa mashindano ya watoto ya kupika yaliyoandaliwa katika jengo la Westgate katika ghorofa ya 3, lakini tamasha hii ya upishi haikufanyika kama ilivyopangwa, na badala yake milio ya risasi na vifo ndio vilivyotawala.
Shambulizi la Westgate linaaminika kuwa kuwa
Ruhila aliuawa akiwa na ujauzito wa miezi 7.
kwa mujibu wa kundi.
Vilevile mmoja wa meneja wa Bidco Mehul Shah pia akiwa amepoteza maisha yake katika shambulizi la Westgate alichomwa hii leo. Mungu awalaze mahala pema peponi. Saida Swaleh, KTN Leo.
Kwingineko, itachukua muda wa wiki 2 au 3 hivi kabla ya wale ambao walioathirika na mkasa wa kigaidi eneo la Westgate kuweza kupata utulivu wa nafsi na hata akili zao. Akizungumza na walioathirika na shambulizi la kigaidi katika bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi, mwanasaikolojia Gladys Mwiti anayehusika katika kutoa mawaidha na ushauri nasaha alizitaka familia na jamii kuwa kimya na kutolizungumzia swala hilo kama njia mojawapo ya kuyaondoa yale mawazo ya mkasa huo kwa wale ambao wameathirika.
Imekuwa ni tukio lililowapata Wakenya wengi kwa bila ya kulitarajia, wengi wakisalia na mshtuko mkubwa na hata kupata majeraha makubwa mwilini mwao.
So all I could remember people saying is lie down, lie down.
Hata hivyo, bado kuna tatizo kati ya wale walioathirika.
Tulikuwa na hostages, those walikuwa natoka. Tulikuwa na rescue personnel, tulikuwa na watu wa KDF. KDF by the way, atuangalie hawa watu masolja wetu, atuangalie vizuri.
Kulingana na wanasaikolojia wanaotoa ushauri na saha, wengi ya walioshuhudia mkasa huu wamesalia na hofu baada ya shambulizi hili.
Wanaumwa na kichwa, wanaumwa na tumbo, wanasikia ni kama kujificha. Kwa hivyo kuna hiyo mizigo wanabeba ya kiroho, ya kimwili, ya kibongo.
Takribani watu 500 walimiminika katika uwanja wa Uhuru Park na kupokea ushauri na saha na hata mawaidha ya jinsi ya kukabiliana na hali hii. Mwito mkuu uliotolewa hii leo ni kwa familia na jamii waliotakiwa kujiepusha kurejelea kuzungumzia tukio hili mara kwa mara kwa lengo la kuondoa fikra za mkasa huo akilini mwa walioathiriwa. Hata hivyo, itachukua muda wa wiki 2 au 3 kabla ya wale walioathirika na mkasa huu wa ugaidi eneo la Westgate kuweza kupata utulivu wa nafasi na hata usingizi wa kutosha. Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.
Azma yenu ya kuigawanya Kenya katika misingi ya kidini haitotimia. Ndio ulikuwa ujumbe mkali wa viongozi wa kanisa la Kianglikana walipolaani shambulizi la kigaidi kituo cha biashara cha Westgate. Wakenya 62 waliuawa, mamia wakajeruhiwa na zaidi ya 71 hawajulikani waliko. Wakiongozwa na askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana nchini Eliud Wabukala, viongozi hao waliwapongeza Wakenya kwa kuonyesha umoja wao wakati wa mkasa uliotingisha taifa.
We condemn this heinous and inhuman action against Kenyans and foreign residents who are going about their normal weekend activities at the Westgate Mall in Westlands when gunmen struck. We get united by terrorism.
Instead of being united by our political leaders. We note that terrorists unite you Kenyans quicker than the words that come from our politicians and our leaders. May we change that from now as a lesson, that we get united by our leaders as they have done today, and that the security of our country is our patriotism to the nation.
Joseph Kinyua sasa ndiye mkuu wa utumishi wa umma. Kinyua ambaye alikuwa katibu katika Wizara ya Fedha alipewa wadhifa huu mpya na rais wakati wa mkutano wa baraza la mawaziri na makatibu katika ikulu ya rais.
Miongoni mwa majukumu yake itakuwa ni kuratibu masuala ya baraza la mawaziri pamoja na kushughulikia mipango yote ya baraza la mawaziri. Rais alitangaza kuwa hana shaka Kinyua atatekeleza wajibu wake ipasavyo.
Kinyua ambaye kwa takriban mwongo mmoja hivi aliweza kuhudumu kama katibu katika Wizara ya Fedha katika serikali ya rais mstaafu Mwai Kibaki alimhakikishia Rais Kenyatta kwamba hatoanguka katika utendakazi wake. Anashikilia shahada ya uzamilifu katika masala ya uchumi.
Wadhifa huu ulikuwa ukishikiliwa na Francis Kimemia.
Na mtazamaji, basi unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo jioni hii ya siku ya Alhamisi.
Tunachukua mapumziko mafupi, lakini usiende mbali.
Hali ya mshike mshike huko Naivasha pale polisi walipojaribu kuzima maandamano ya wakulima wa maua.
Kwenye kamusi tuna
Kusini mwa pwani pia, Khatibu Mwashetani akipoteza kiti chake kufuatia maagizo ya mahakama kuhusu kesi zilizopinga ushindi wao.
Wakati huo huo, wakazi wa eneo bunge la Bonchari wamepata mbunge mpya aliyekabidhiwa cheti kufuatia amri ya mahakama. John Juma ameandaa haya yote.
Issa Timamy ni gavana wa pili nchini kupoteza ugavana baada ya gavana wa Siaya Cornel Rasanga. Mahakama ya Malindi imetupilia mbali ushindi wa Timamy kwa msingi kuwa uchaguzi wa ugavana katika kaunti ya Lamu ulikumbwa na dosari nyingi.
Sitapoteza wakati kuapil, manake waliopiga kura ni wananchi. Tutarudi tena kwa wananchi.
Timamy alishinda ugavana kwa tiketi ya muungano wa UDF, lakini mshindani wake wa chama cha KANU Fahim Twaha aliwasilisha kesi ya kupinga ushindi huo akisema IEBC ilimtangaza mshindi pasi ya kutangaza kura zote alizopata, miongoni mwa madai mengine.
Haki imetendeka, tunarudi kwa wananchi sasa, na zile chance walipata kuiba mara ile, mara hii tutazifunga, hawatakuwa na nafasi tena kuiba tena kura.
Timamy pia ameamriwa kumlipa Twaha shilingi milioni 4 alizotumia kugharamia kesi hiyo. Mwingine ambaye amepokonywa kiti ni mbunge wa Lungalunga Hatibu Mwashetani. Mahakama ya Mombasa imesema Mwashetani alitumia shawishi zisizofaa kutoa ushindi na hivyo kuamuru uchaguzi mdogo kufanywa.
Naamini kila ambaye ni sauti ya Mwashetani uko imara, na safari hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukiingia ground tutaitoa si kawaida.
He has nothing there. He was not born there. He did never ever vote.
Tunarudi Lungalunga tukiwa tunaenda kuleta mmoja wetu akiwa mshindi mbunge wa Lungalunga.
Wengine wakisononeka ni furaha na shangwe kwa wale ambao ushindi wao umethibitishwa kuwa halali. Miongoni mwao mbunge wa Jomvu Badi Twalib. Uamuzi unaosubiriwa kwa hamu na hamumu ni kesi inayopinga ushindi wa Hassan Joho kuwa gavana wa Mombasa. Kesi hiyo iliyowasilishwa na mshindani wa Joho Suleiman Shahbal huenda ikamuliwa kesho katika mahakama ya Mombasa. Katika kaunti ya Kisii, wakazi wa eneo bunge la Bonchari sasa wana mbunge mpya. John Oroo Oyioka alikabidhiwa cheti cha ubunge na afisa wa IEBC kufuatia amri ya korti iliyopata kuwa baada ya kura kuhesabiwa upya, Oyieko alimshinda mwenzake Zebedeo Opore kwa kura 4, lakini Opore ndiye alitangazwa mshindi. Tofauti ya uamuzi huo na nyinginezo ni kuwa haukuruhusu uchaguzi mdogo kufanywa. John Juma, KTN, Mombasa.
Sasa tuelekee Naivasha ambapo zaidi ya wafanyakazi 3,000 kutoka kampuni ya upanzi maua ya Karuturi iliyoko Naivasha Walifanya maandamano ya kutatiza usafiri na biashara mjini humo. Wafanyakazi hao walikuwa wakiandamana kudai kulipwa mishahara yao ya miezi miwili sasa. Maandamano hayo lakini hayakufikia mbali, kwani polisi waliyakatiza na tena kwa fujo walipowafyatulia risasi hewani na pia kutumia vitoa machozi. Lakini ikawa ule mfano wa kuchochea moto, hali hii iliyowaghadhabisha wafanyakazi hao na kuzua hali ya mshike mshike. Maandamano haya yanajiri siku mbili tu baada ya madai ya wafanyakazi wanne kutaka kujitia kitanzi kudai mishahara yao. Duru zilitufahamisha kwamba licha ya malalamishi yao ya mishahara, wafanyakazi hao wamekuwa wakiishi bila ya maji na stima na sasa wanahofia mkurupuko wa magonjwa kutokana na mazingira duni.
Kesho yake wanakuambia ati ondoka uende kwa shamba uende ufanye kazi. Haribu kitu ya kampuni. Sijaiba, mimi si mwizi.
KTN Leo Michezo inaletwa kwako na GoTV Shield Cup. Who will rise above the rest? Who will lift the trophy? It's the GoTV Shield Tournament presented by SuperSport on GoTV.
Karibu kwenye taarifa za michezo mtazamaji. Kawaida mikasa hufanya mambo mawili kwa wahasiriwa, na baada ya majonzi na fedheha, wahasiriwa huwa hutafuta mbinu za kuweza kuhimili janga ambalo limetokana na mkasa kama vile wa Westgate. Wasimamizi wa soka humu nchini sasa wamesema pamoja na serikali watakuja pamoja na kubuni mbinu mpya ambapo zitakuwa zinaangalia masala ya majanga ili majanga kama hayo yasiweze kubisha hodi tena, mojawapo ikiwa ni kupiga marufuku ile michuano inayochezwa nyakati za usiku.
Mkasa wa Westgate bado unatukata maini na kutuacha na maswali mengi pasi na majibu. Na kwa sababu usipoziba ufa huna budi kujenga ukuta, shirikisho la soka nchini na waendeshaji ligi kuu wameamua kuuziba ufa huu wa utovu wa usalama viwanjani.
Kama mechi haichezwi usiku, itachezwa mchana. Kwa hivyo kitu ambao kitafanyika ni kwamba clubs wataumia kidogo kwa mapato, lakini afadhali waumie kidogo kwa mapato ili watu wetu wawe secure.
Wanaopenda kuegesha magari ndani ya viwanja vya Kasarani na City hamna budi kutafuta njia mbadala. Vilabu vya Gor Mahia na AFC Leopards vina idadi kubwa ya mashabiki, na idadi hii aidha inalazimu vilabu husika kuwa na wahimili mashabiki ambao wakati mwingine kuhimili huku kwa mashabiki hutiliwa shauku, kwani ni kama kitendawili kwao.
We need to have sort of a security perimeter around our stadiums, and as a consequence we also agreed that there be no unauthorized structures or vehicles allowed within 20 meters.
Bila shaka kidole kimoja kivunji chawa, na ndiposa ndoto hii itimie, shirikisho linaomba serikali kuwajibika kwa kubuni kikosi maalum cha kusimamia matukio maalum. Awali suala la usalama lilikuwa tu kama hekaya za Bunuwasi, lakini baada ya majonzi yaliyogubika nchi kutokana na mashambulizi ya Westgate, bila shaka matarajio ni kwamba masala haya yatatiliwa pondo zaidi. Hassan Juma, KTN Michezo.
Na baada ya ushindi wa michuano ya Safaricom Sevens, timu ya taifa ya raga wachezaji 7 kila upande imeanza sasa kuangazia mkondo wa kwanza kwenye michuano ya msururu wa raga mwezi ujao. Timu hiyo iliyomaliza katika nafasi ya 4 msimu uliopita inapania kuboresha matokeo hayo, na wako kundi moja na mabingwa kama vile New Zealand, Tonga na Marekani.
Ni siku chache tu zimesalia kabla ya raundi ya kwanza ya michuano ya kitaifa ya IRB, na baada ya ushindi wa dimba la Safaricom Sevens, timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande haikuwa na wakati wa kuendeleza sherehe yao na walirejea kwenye mazoezi ya kawaida kunoa makali yao kabla ya mkondo wa kwanza kule Gold Coast, Australia. Changamoto sasa ni kwa vijana wa nyumbani kujizatiti na kufanya vyema zaidi ya msimu uliopita, msimu ambao walimaliza wa 4 duniani. New Zealand, Marekani na Tonga watakuwa wageni wa kwanza wa Kenya na kundi A haitakuwa rahisi vile.
Our goal is to go out there and to be able to do one more step better than what we did last year.
Wengi wa wachezaji walio na tajriba wanatarajiwa kutajwa hapo kesho, ikiwemo Horace Otieno, Biko Odema naye Collins Injera.
Wachezaji waliofanya vyema kwenye msururu wa Safaricom na pia kung'aa kwenye dimba la Safaricom Sevens bila shaka watapata nafasi kwenye timu yake kocha mshikilizi Felix Toti Ochieng.
Well, coming from the local seven circuit, as you might have noticed, the competition was really tough. Not any team or the so-called known teams went all ahead and won all the circuit.
I think bringing in the young boys just shows that we have talents that have come into the squad and there's growth into the team. Our expectation mostly is to go out and win our first cup. That is what we have already set as our team. And we are looking forward to bringing a cup back home for a very long time that we have waited.
Timu hiyo itaondoka siku ya Jumapili kuelekea kule Australia kwenye raundi hiyo ya kwanza. Nicholas Mudimba, KTN Michezo.
KTN Leo Michezo inaletwa kwako na GoTV Shield. Who will rise above the rest? Who will lift the trophy? It's the GoTV Shield Tournament presented by SuperSport on GoTV.
Basi mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN Leo. Vile vile tunaendelea kuomboleza na Wakenya wengine kokote waliko.
Naam, na tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kampuni ya Samantha Bridal kwa kutuletea maua haya, na bado tunaendelea kutoa pole zetu kwa familia zote zilizowapoteza wapendwa wao kupitia mkasa wa Westgate.
Mimi naitwa Ali Manzu, kwa heri kwa sasa.
Nami ni Zubeida Kome, uwe na usiku mwanana.